Baba namna alivyo. Mmoja akamwambia kunibna manshita, usiogope kuwa mtoto wa baba yoyote, usiogope. Waktasib adab, wewe kimbilia Uislamu tu. Ukiwa Muislamu mzuri, ule unyonge na utwevu wa baba yako hautokudhuru. Kwa nini? Ule Uislamu yughnika mahmuduhu anin nasab, Uislamu utalizuia jina baya la baba, Uislamu utazuia ule ulevi wa baba, Uislamu utazuia ule ujambazi wa baba. Kunibna mashita waktasib, aya yalisemwa kwa sababu kuna mtu alikuwa ana wasiwasi na babake, akitokea mbele za watu, nani baba, yeye anakula kona hivi, ambia mzee, tutakutana huko huko, hapa tusi, kwa sababu yeye tayari kishakuwa mtu wa aina nyingine. Cha pili, mtu ajichagulii mama, mama ndio huyo huyo. Tena Mwenyezi Mungu anatia maneno kuhusu bibi mkubwa, uende naye vipi? Miongoni mwa hayo, mtu ajichagulii jina. Hata ukija kujipachika jina baadaye halikai vizuri. Kuna watu wanajibadilisha majina. Juzi nimekutana na rafiki yangu mmoja Morogoro, namjua yeye kila mkoa ana jina lingine. Nikamuuliza, huku msije nikaharibu mambo, huku naitwa nani bwana? Jitizame hata wewe, sometimes inafika pahala unajiita shekhe, wakati mwingine unajiita ustazi, lakini kuna wakati hayo majina pia huyataki. Mnaona mnavyocheka? Unaanza kubadilisha nguo kwa huko ulipo, misemo kwa huko ulipo, hata mwendo kwa huko ulipo. Na kuna watu wakifika pahala kofia anaivua. Hizi kofia zilivaliwa hapa nyingi kwa sababu ya maulidini na kanzu hizi. Mtu akitoka hapa anavaa majinzi yale yale ambayo kwamba mabovu bovu eti mazima. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtu wa ajabu. Tukiamua kumtaja huyu bwana hapa muda utakwisha. Wala tafannu lilwasifina biwasfihi yafna zamanu wa fihi ma lam yusaf. Mwaka huu napenda kulisema hili sana kwa sababu tunaona ni kitu cha msingi, na maneno ni haya. Wanachuoni waliomtizama vyema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walitizama wakatoa vitu vingi wakavigawa katika namna tatu. Sallallahu alaihi wasallam, kuna vitu vinaitwa hususiyati nabii, hususiyatu nabii, mambo maalumu ya kipekee special aliyopewa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakupewa mtu mwingine, nayo yakatolewa kama namna tatu. Wakati haututoshi, Sheikh Muhammad hasa tunakwenda mbali, lakini kuna shamailu nabii nazo zimetolewa namna tano, na kuna dalailu nabii nazo zimetolewa namna tatu. Mote humo ukiamua kufanya kazi ufuatilie, wallahi utakufa wa fihi ma lam yusaf. Sio mimi hapa, mtu akitaka kunielezea dakika 5 nyingi kashanimaliza na anatafuta kingine aniongezee kwa sababu ananihurumia. Nikupe kitu kimoja. Tizama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyozaliwa, mashariki ya dunia ilijua, magharibi ya dunia ilijua, kaskazini ya dunia ilijua, kusini ya dunia ilijua. Kuna vitu, mfano kulikuwa na kijito kile Buhaira Sawa, umri wake hakijawahi kukauka, lakini mwaka ule aliozaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kilikauka na akija kuja juu mpaka leo. Hakuna Wahabi hata mmoja anaweza kupinga hiyo. Maana wanapiga piga Tukisema basharun la kalbashari na watia tabu, waambie habari za Buhaira Sawa, kijito mto wa maji ulikauka, ambao ulikuwa tangu dunia imeumbwa hujawahi kukauka hata siku moja. Alipokuja bwana mkubwa huyu ulikauka. Moto ulikuwa ukiabudiwa na wale majusi ambao umekaa karne chungu mzima, ulizimika mpaka leo haujaota, haujawaka na hakuna roho uzima. Kuna jiguzo lilikuwa lilianguka, tawala kubwa kubwa zilianguka. Anazaliwa mtu hivyo. Mimi na wewe tukizaliwa, wacha kujua Magomeni.
Kuna mtoto Walidi kazaliwa, labda upige kelele tu uwatie watu bugdha, kwamba bwana mtoto nani analia kwa sababu ya bugdha. Mtume Muhammad, Imam Suyuti rahimahullah katika Khususiyat Nabi Al-Kubra na ile sughra yake anakwambia, nimefanya kazi ya miaka 20 kumpembua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika mambo ya kipekee. Miaka mingapi? Miaka 20 anamtafuta Mtume, akatoa vitu 1000 pale Mtoro. Hicho kitabu pia kinauzwa pale Mtoro, Khususiyat Nabi, kuna kubra na sughra. Sasa piga hesabu za kawaida, vitu 1000 alivyovikusanya Imam Suyuti akavitia katika vitabu vyake vile, ukiwa una maana ya kila siku kutaja hiki, itakuchukua miaka 3 na kidogo. Wewe unamueleza Mtume sallallahu alaihi wasallam miaka 3, alafu chukua katika zile mbea zake zote tatu katika kila kususia, chukua 1000 1000, fanya 3 mara 3 unapata 100. Yaani wewe unakufa hujamgusa Mtume sallallahu alaihi wasallam chochote. Ndio bwana mmoja akasema, waghayatul madhi fi ulaka ibtida'u laita shi'ri ma qala shu'ara. Yani ukomo wa kukutaja wewe Mtume Muhammad ndio mwanzo na mwanzo ndio mwisho. Unajua kusudio lake nini? Alichukua kalamu na karatasi, anataka naye kumweleza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kila anachotaka kukigusa anakuta mtu kishakigusa vizuri sana, Qur'ani ishakigusa, na kuna fasaha aliyotangulia kishagusa. Labda niguse nywele, anakutana mtu kasema laka sha'run mudaadun bisawadi, labda macho, laka ainun mukahhalun la bikuhli, labda uso wake wajabinun yazulu minhu dhalam. Yani kila anachokigusa anakuta mtu fasaha amefanya kazi vizuri kabisa. Akasema waghayatul madhi fi ulaka ibtida'u laita shi'ri ma qalahu, mwanzo ndio mwisho, mwisho ndio mwanzo, na mimi nimesema kama walivyosema wenzangu. Akaikunja kunja karatasi yake akaitupa. Almuhimu, sisi hatuna haja ya kushughulishwa na mtu yoyote zaidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana nimepita pita huko, huo ndio ujumbe. Hatuna haja ya kushughulishwa na mtu yoyote. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatutosha na tumalizi. Kwa nini? Ataklidu min tabiati linsan, kwa sababu kuiga ni katika maumbile na tabia aliyoumbiwa mwanadamu, kuiga. Sawa sawa. Jitizame wewe, kwa nini umevaa kofia hivyo? Kwa nini umevaa hicho kizibao? Kwa nini umeweka mwaruma hapa na hiyo mtandio wako? Kuna mtu unamuiga kukuanza wewe. Na kwa hili mwanadamu akikosa mtu wa kumuiga mzuri, anaweza kumuiga hata panya vile anavyodokoa samaki, kwa sababu at-taqlidu min tabiati al-insan, kuiga. Mtume sallallahu alaihi wasallam anakuambia kullu mauludin yuladu ala alfitra illa anna abawaihi yuhawidanihi au yunasiranihi au yumajisanihi. Kila mtu akija anakuja umbile lake kamili, lakini anaharibika hapa. Wale waliompokea anawaigaiga wale wanamharibu, ima atajikuta Myahudi au Mnaswara au Majusi. Wewe tizama, kwa nini umekuwa Yanga na leo unahuzunika? Kuna mtu umemuiga. Itokee tu automatically umejikuta Yanga au Simba? Hamna. Yuko mtu ima babako au mamako. Kuna watu wakwambia sisi ukoo mzima Simba, ndio nini, wanaigana igana. Kwa nini unavuta sigara? Yuko unamuiga. Tena hata ule uvutaji wa sigara una namna ile. Kuna mtu anavuta anatolea upepo juu, kuna mtu kamuona. Kuna mwingine hodari anatolea, kuna mtu anamuiga. Hata ule ukamataji wa sigara kuna mtu amemuona. Ataklidu min tabiati linsan. Umeona mnavyocheka? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kutujua tuko hivi ni watu wa kuigaiga, akatusimamishia mtu maalumu, naye si mwingine ni Mtume Muhammad. Na kawaida huwezi ukavutika na mtu katika kila kitu chake.
Usemaji wake, lakini usivutike kwa vitendo vyake. Sawa sawa. Na kuna mtu atakuvutia vitendo vyake wala uvutiki namna anavyosema. Kuna mtu anakuvuta wewe anavyovaa, lakini hakuvuti anavyotembea. Kuna mtu anakuvutia wewe anavyosimama, lakini hakuvuti anavyokaa. Kuna mtu anakuvutia wewe anavyokunywa, lakini hakuvutii anavyokula. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtu wa kipekee, anakuvutia wewe katika hali zako zote. Kila unachokitaka, kula kwako, ukimwona Mtume anavyokula utapenda. Kuvaa kwako, ukimwona Mtume anavyovaa utapenda. Kuoa, namna anavyooa Mtume utapenda. Kutembea, ili mradi. Ndio maana wanachuoni wa mambo ya hadithi wakati wanataka kueleza nini sunna, watakwambia sunna ni vitendo vya Mtume kwa sababu vinakuvutia. Sunna ni maneno ya Mtume. Sunna ni takrirati. Amenifundisha Sheikh Yusuf, qaulu nabiyina alhadithu wastaqar fil fi'li wat-takriri wal wasfi al-athar wa sunnatun an ba'dihim kadha al-athar wa kullu hadhihi yuradifu al-khabar. Si ndio hivyo? Ndio maana sunna ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Namaliza mimi na wewe tuache sasa kuigaiga asiyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jitizame ukirudi nyumbani, ile nyumba yako ulivyoipanga, namna unavyoishi na watoto wako na familia yako kwa ujumla, na ulivyovijalia vitu vyako, jaalia kwamba mgeni wako kutoka hapa ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nyumba hiyo itamtosha? Umemwiga nani wewe kubandika picha hivyo? Umemwiga nani makabati kuweka hivyo? Umemwiga nani ndevu kuchonga hivyo? Ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Imam al-Jauzi, kisa cha mwisho, aliwahi ametaja kisa katika moja ya vitabu vyake kwamba siku moja panya aliwahi kumuona ngamia mzuri akampenda. Kisa kimetajwa na wanachuoni kwa Mustadrak ya Imam al-Hakim. Panya kamuona ngamia mzuri akampenda, labda nikuvutie mafumo, aka fall love, yani panya akajikuta amemhubu ngamia, ngamia jike, akajisogeza panya yule bwana, hakuwa na woga, akaanza kumpiga mistari ngamia, piga mistari, piga mistari, ngamia akatizama, lakini kwa sababu panya alikuwa hodari wa maneno, fasaha, mpaka yule bi mkubwa wa kingamia akakubali. Manake kuna watu wanatongoza bwana. Siku moja Sheikh Muhammad Idi, imamu wangu pale msikitini, kulikuwa na mtu ame confuse jina akawa anaandika message, hajui kama anamwandikia mmoja katika maimamu pale, anajua anamwandikia mmoja katika mabinti. Akampiga mistari nyingi. Yule bwana anajua kwamba huyu kakosea namba. Sasa anangojea amalize ili amwambie, lakini unajua unaongea na nani? Kachelewa, kwa bahati mbaya kwa kila kinachoandikwa anasoma. Anasoma. Baadaye yule mtu akagundua, kumbe namwandikia imamu. Ikabidi ampigie imamu, samahani. Maana yake akamwambia, da, yani ungezidisha kidogo tungekubali. Tumsalie Mtume Muhammad. Alikuwa kashamlegeza. Sasa panya akampiga mistari ngamia mpaka akakubali. Akamwambia twende. Wakaondoka, panya mbele kashika zimamu ya ngamia, ngamia nyuma. Sawa? Wamefika maal asafi shadidi mpaka nyumbani kwa panya. Sasa panya akiitizama nyumba yake na akimtizama mpenzi wake, vitu viwili tofauti. Si mnajua nyumba ya panya, ngamia inamtosha mle? Sasa hata nikichimba mpaka nyumba iwe kubwa, miaka mingapi itanichukua nilipoingia mnyama yote ile? Ngamia alipomwona huyu bwana kishachanganyikiwa, akamwambia maneno, ondoka na hili. Akaambia, bwana sikiliza, ima utafute nyumba inayomtosha mpenzi wako au mtafute mpenzi anayotosha nyumba yako.
Tunamtaka Mtume Muhammad tuendane naye katika hali zake zote. Ma kana Allahu yuadhibahum wa anta fihim laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana wa ma alaina illa albalaghu mubin.